Ni kwa mara nyingi wafugaji wengi tumezoea kumwona sungura akiwa ni mnyama mkimya sana majumbani. Sungura ni mnyama ambaye anapendwa na wengi, mwonekano, tabia zimevutia wengi. Lakini kutokana na tafiti binafsi na za kisayansi zinaonyesha sungura wanawasiliana sana kwa lugha ya ishara. Utagunduaje ujumbe kutoka kwa sungura pale anapokutolea ishara? Na ndio maana leo chaneli yetu nzuri ya BROZ Enterprises tupo tayari kukupa siri nzito mno zilizotunzwa na jamii ya sungura toka enzi za mababu. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli yetu nzuri ya BROZ Enterprises, hakikisha una subscribe ili kila tunapoweka video uwe wa kwanza kuzitazama. Lakini pia usisahau kupitia video zilizokupita, kwani ziko kwa ajili yako bure kabisa. Zifuatazo ni lugha mwili za sungura na maana yake. Yaani utakapomwona sungura anafanya hivi, jua kuna asilimia kubwa ya kumaanisha kile ambacho utakisikia. Namba 1, staili ya mkate. Utakapomwona sungura wako amekaa staili ya mkate, maana yake yupo katika utulivu mzuri na makini pia kwa hatari yoyote itakayojitokeza. Utakapomwona sungura wako amelala chali, jua ya kwamba katika mazingira uliyomweka ana amani kubwa sana, lakini pia anajua kuna ulinzi wa kutosha na ndio maana anafanya hivyo. Yaani kwa mantiki nyingine, sungura anakuamini na anaamini mazingira yaliyopo. Tatu, utakapomwona sungura wako analamba mikono na kuipeleka puani, masikioni na sehemu zingine za mwili, jua yupo katika usafi. Kama wanavyosema usafi ni muhimu sana kwa kiumbe hai, basi naye yupo katika usafi, na ndio maana sungura wengi ukiwaangalia wanapendeza sana kutokana na usafi walionao. Nne, utakapomwona sungura wako anakunyenyulia miguu ya nyuma akikuangalia usoni, lakini pia anafanya kitu chochote, jua anakuomba chakula ama ni rafiki yake kipenzi aliyekuzoea anataka kidogo umfanyie kumpet. Yani kwa mantiki nyingine, sungura amekuzoea na anakuamini. Na kabla sijakutajia ile ishara ambayo sungura akiitoa, jua anakupa onyo zito mno kuhusu kumpeleka hospitali ama kumfanyia kitu fulani. Ngoja tuendelee na hii namba 5. Utakapomwona sungura wako anachezesha chezesha pua huku akizunguka huku na kule, jua yupo kuyaangalia mazingira yake, lakini pia inaweza ikawa ni ishara ya kwamba sungura wako ananusa kitu kigeni, lakini pia kama sio kitu kigeni ni sawa na pale mtu anapofumba na kufumbua macho, yani kuminyaminya macho pasipo kujijua. Namba 6, kuchimba ni tabia ya kawaida sana kwa sungura wengi. Vinginevyo sungura anatafuta sehemu nzuri ya kuzalia kwa ajili ya kutunza watoto wake, ama anatafuta sehemu ya kujiweka salama pale hatari itakapokuwa imewadia. Utakapomwona sungura wako ametulia, lakini pia ukiangalia masikioni ameyaelekeza kulia na kushoto, jua sungura yupo kusikiliza nini kinaendelea katika mazingira yake. Namba 8, utakapomwona sungura wako anakuramba, jua anakuheshimu, lakini pia yupo katika hali ya utulivu. Na mara nyingi utaona baada ya sungura kukuramba, naye atajiinamisha chini akimaanisha ya kwamba ni zamu yako na wewe kumpeti. Kwa muda mwingine utakapoona sungura wametulia katika makundi, utaona kuna baadhi ya sungura wanalambana, ni ishara kubwa sana ya kuheshimiana na hali ya utulivu. 9, utakapomwona sungura wako anakimbia kimbia ndani ya banda lake akizunguka huku na huku, jua ni sungura mwenye furaha, lakini pia anahitaji mazingira ya kucheza. Na hatimaye utakapoona ishara hii, sungura akipiga miguu chini, jua kuna hatari ipo karibu yake. Pengine amemuona sungura mwingine ambaye ni mgeni, lakini pia kuna kitu cha kutisha ambacho anajihami kuhusiana na ujio wake. Lakini pia kupiga miguu chini ina maana anatoa taarifa kwa wenzake kwamba kuna hatari ipo karibu, yani wajihami kuondoka. Utakapomwona sungura wako anajitenga, anakataa chakula, lakini pia amenyong'onyea, ni ishara kubwa sana sungura wako anaumwa, hivyo mpeleke haraka sana kwa daktari, vinginevyo anaweza akafa. BROZ Enterprises, Agriculture Raise All. Tukutane katika video zingine.